Naitwa Dr. George Kabona, ni meneja mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele Wizara ya Afya. Na magonjwa yasiyopewa kipaumbele tunayopambana nayo kwa kumezesha dawa yako matano. Wa kwanza kabisa ni matende na mabusha, wa pili ni minyoo ya tumbo, kuna magonjwa mengine pia ya trakoma ambao ni watatu, wa nne ni wa usubi na watano ni kichocho. Katika matende na mabusha ni ugonjwa ambao kwa taifa kama taifa ni halmashauri karibu 119 kati ya 184 za nchi hii zilikuwa zimepata maambukizi ambayo yamezidi kiwango na kulifanya hili tatizo liwe la jamii. Kuna kiwango kinachotakiwa ambacho kinatakiwa kiwe chini ya huduma za afya zinaweza zikatoa, hospitali na kadhalika, lakini lishakuwa tatizo kubwa kiwango cha kuonekana ni jamii nzima imeathirika. Tayari halmashauri 119 zimefanyika, na huo utafiti ulifanyika mwaka 2008. Tulianza kampeni hizo kuwamezesha dawa na naamini kwa waliokuwepo tumemeza dawa hapa na pale hizi za kudhibiti haya matende na mabusha, na tumekuwa tukifanya tathmini kila baada ya miaka kadhaa. Mpaka sasa ninavyoongea, halmashauri 111 zimekwisha dhibiti huo ugonjwa kwenye kiwango ambacho kiko cha chini kabisa kiasi kwamba tunaweza kuendelea kupambana nayo kwa mfumo wa kutoa huduma wa kawaida. Lakini kwenye halmashauri 8 zikiwepo tatu za mkoa wa Dar es Salaam bado zina maambukizi juu ya kiwango ambayo yanahitaji sasa tufanye kampeni nzuri angalau sio chini ya miaka 2, tukiamini kwa sababu maambukizi yameshuka, lakini hayajafika kwenye kiwango ambacho kinaruhusiwa au kinakubalika ili kusema hii jamii iko salama kutokana na hilo tatizo. Kwa hiyo tumepanga kumezesha dawa miaka 2 kwa kushirikiana na uongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na hizo halmashauri zilizoathirika ambazo zimetajwa ni Kinondoni, Temeke na jiji la Dar es Salaam ambayo zamani ilikuwa ni Ilala. Sasa kampeni hii kama tulivyosikia inahusisha watu wote wenye umri wa kuanzia miaka 5 na kuendelea. Unameza dozi mara moja tu kama tumevyoona kwa walioshiriki kumeza pale, ni vidonge vya kawaida kabisa. Unameza mara moja, unaweza ukanywa maji, saa zingine unaweza hata usinywe maji ukashangaa umevimeza tu kwa mate yako na havina ladha mbaya, ni rafiki. Lakini faida tunayoenda kupata ni kwamba ukimeza ile dawa, vimelea vilivyoko mwilini kwako vinaweza vikashuka kwa zaidi ya asilimia 90. Na kwa maana hiyo kila mtu akimeza vikashuka kwa asilimia zaidi ya 90, basi kila mtu hataweza kumwambukiza mwenzake, kwa sababu tunajua huu ugonjwa unasambazwa na mbu, ni kama ugonjwa tu wa malaria. Kwa kama na vimelea vingi na mbu anatung'ata, lazima tukubali, basi ugonjwa utaendelea kusambaa. Na madhara yake mbaya zaidi ya haya magonjwa, kwa nini hayakupewa kipaumbele? Kwa sababu unaumwa leo, vimelea unavitembea navyo leo, lakini baada ya miaka 30 ndiyo unaanza kupata hilo busha, matende na kadhalika na madhara yote mengine. Kwa hiyo kumeza dawa ni kukinga, ndio maana tunaita dawa kinga, kwa sababu hata tukuta na vimelea saizi, wewe unaweza kuwa huna hata shida, kwani vinanifanya nini? Mimi naishi navyo, ni rafiki, lakini kumbe taratibu vinakutafuna. Baada ya miaka 30 tunaanza kuona hayo madhara. Kwa hiyo kampeni kwa kweli lengo lake ni hilo, na nawasihi jamii walichukulie hivyo kwamba tunajikinga sisi, lakini nzuri zaidi ni kizazi kijacho kitakuwa huru kisiyapate haya madhara ya magonjwa.